Ni asubuhi nyingine njema na tulivu ambayo Bwana ametupatia. Naamini uko salama na kama kuna mambo yako hayako sawa, naamini Mungu wetu atayafanya kuwa sawa. Napenda kutumia nafasi hii kukukaribisha katika ibada ya asubuhi ya leo. Ni vyema siku zote kuanza siku yako na Mungu, maana pasipo yeye, maisha yetu hayawezi kuwa yenye baraka. Tunahitaji kupata neno la asubuhi ya leo, lakini kabla ya yote napenda kukualika tuweze kuomba. Mungu wetu mwema na mwaminifu sana, asante kwa asubuhi nyingine njema ambayo umetupatia. Hii ni zawadi ambayo hatukustahili. Kila dakika ambayo unatupatia kuwa hai ni neema. Pokea shukurani zetu Baba. Tunakutegemea na tunaomba uwe nasi tunapotazama maneno yako asubuhi ya leo. Tufundishe yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mtazamaji, neno la leo linasema ukamilifu wa Mungu kwa kanisa lake. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 27 tunasoma maneno haya: apate kujiletea kanisa tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Mtazamaji, Bwana Mungu ni Mungu mwenye wivu, lakini yeye huvumilia dhambi na makosa ya watu wake katika kizazi hiki. Ikiwa watu wa Mungu wangetembea katika shauri lake, kazi ya Mungu ingesonga mbele, jumbe za ukweli zingetolewa kwa watu wote wanaokaa juu ya uso wa dunia nzima. Lakini kwa sababu watu hawatii, wasio na shukrani, wasio watakatifu, kama walivyokuwa Israeli wa kale, wakati unarefushwa ili wote wapate kusikia ujumbe wa mwisho wa rehema ukitangazwa kwa sauti kuu. Kazi ya Bwana imezuiwa, wakati wa kutia muhuri umechelewa. Wengi hawajasikia ukweli. Lakini Bwana atawapa nafasi ya kusikia na kuongoka. Unafanya nini katika kazi kubwa ya maandalizi? Wale wanaoungana na ulimwengu wanapokea ukungu wa kilimwengu na kujitayarisha kwa ajili ya alama ya mnyama. Wale wasio na kiburi, wanaojinyenyekeza mbele ya Mungu na kutakasa nafsi zao kwa kutii ukweli, hawa wanapokea ukungu wa mbinguni na kujitayarisha kwa ajili ya muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakati amri inapotoka na muhuri kuchochewa, tabia zao zitabaki kuwa safi na zisizo na doa milele. Mpendwa mtazamaji, sasa ni wakati wa kujiandaa. Muhuri wa Mungu hautawekwa kamwe kwenye kipaji cha uso wa mwanamume au mwanamke mchafu. Hautawekwa kamwe kwenye kipaji cha uso wa mwanamume au mwanamke mwenye tamaa anayependa ulimwengu. Hautawekwa kamwe kwenye kipaji cha uso wa wanaume au wanawake wenye ndimi za uongo au mioyo yenye udanganyifu. Wote wanaopokea muhuri lazima wawe bila doa mbele za Mungu, wataradhia wa mbinguni. Kila mtu binafsi, kama angepokea muhuri wa Mungu aliye hai, lazima alisikie neno la Bwana na kulitenda kwa uthabiti. Ni lazima pasiwepo na kitu kama dini ya kubahatisha ikiwa wanadamu wanataka kuwa na nafasi katika familia ya Mungu. Sasa ndio wakati malaika wanne wanazishika pepo nne, kufanya wito wetu na uteule wetu kuwa hakika. Tuombe tunapofikia mwisho wa ibada ya leo. Mungu mwaminifu, asante kwa somo la leo. Tusaidie Bwana tuweze kuwa upande wako. Tunaomba Baba utuwezeshe kujiandaa kwa ajili ya kupokea muhuri wako. Tunaamini yote yanawezekana kwako. Mbariki sana mtazamaji ambaye ameungana nasi katika ibada ya leo. Naomba usimwache kama alivyo. Mbariki aingiapo na atokapo. Kutana na mahitaji yake. Kutana na changamoto zake. Bariki mipango yake ya siku ya leo, pia bariki maisha yake na familia yake. Tupatie nafasi nyingine ya kutafakari maneno yako yenye uzima, katika jina la Yesu, amen. Uwe na siku njema na ninakutakia baraka za Bwana.
Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako, Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Yesu uje kwetu tubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu.